بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo tutaendelea katika risala fupi yenye kuzungumzia Shahrullahi al-Muharram baina as-sunnah wal bid'ah, mwezi wa Allah mtukufu al-Muharram baina ya sunna, yani baina kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wal bid'ah, na baina ya uzushi. Manake kuna mambo yanayotakikana yafanywe katika mwezi huu ya sunna yaliyothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ameshikamana nayo ahli sunnah wal jamaa. Kadhalika kuna mambo mengine ya uzushi ambayo wanafanya baadhi ya makundi ya upotevu. Watu watakiwa wajiepushane na mambo hayo. Mtunzi akaanza na kitabu chake, bismillahir rahmanir rahim. Fi sahihain an Abi Bakrata radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka katika fi sahihain, imekuja katika sahihi mbili, Sahih al-Bukhari na Muslim, kutoka kwa sahaba Abi Bakrata radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, amesema inna az-zamana qad istadara kahayatihi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal arda as-sanatu ithna ashara shahran minha arba'atu hurum thalathun mutawaliyat dhul qa'dah wa dhul hijjah wal muharram wa rajab mudhar alladhi baina Jumada wa Sha'ban muttafaqun alayhi. Mtunzi wa kitabu Al-Sheikh Ibrahim ibn Abdullah Al-Mazru'i hafidhahullah ta'ala ameanza risala yake na hadithi ambayo amepokea al-Imam al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao, ambayo inaelezea hii miezi mitakatifu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitaja kwa jina, ambako Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an ameitaja tu bila kuitaja kwa majina. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja kuitaja kwa majina, akasema inna zamana, hakika ya zama, wakati yani, qad istadara kahayatihi, qad istadara, kwa hakika zama zimezunguka, ndio istadara, zama kwa hakika zimezunguka, kahayatihi, kisha zimerudi kama zilivyokuwa. Nini maana maneno haya? Ni hivi, na Sheikh ataelezea kwa ufupi huko mbele. Makuraish ilikuwa ikifika miezi mitakatifu, kama huu ni mwezi wa Muharram, wanasema si Muharram huu ni Safar, huu ni mfungo tano, ili wapate kufanya nini? Kupigana au kufanya mambo ya haramu. Huu ni Rajab, wasema si Rajab, ni Shaaban, wanaopeleka mbele. Sijui mnaelewa? Yani ni mwezi ndio, lakini wanaubadilisha na upa jina jingine, lakini ili kuhalalisha nini yale ya haramu yao watakayokuyafanya. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza maneno hayo katika nini? Hijjatul Wadaa, hija ya kuaga. Akawaambia maswahaba kuwa zama zimeenda we, lakini zimerudi kama zilivyokuwa. Kuwa leo hasa leo, siku ya leo ni mfungo tatu wenyewe halisa. Umefahamu? Leo ni Dhulhijja wenyewe, ndio maana yake zama zimezunguka, Makureshi wamezichezea, lakini leo zimerudi kama ilivyo asili yake. Yauma khalaqa Allahu as-samawati wal ard, tokea Allah tangu aumbe mbingu na ardhi. As-sanatu, mwaka mzima, ithna ashara shahran, una idadi ya miezi 12. Mwaka mzima, tarehe ya Kiislamu ina idadi ya miezi 12.
Minha, miongoni katika hayo miezi 12, arba'atu hurum, kuna miezi minne ni miezi mitakatifu. Thalathun mutawaliyatun, miezi mitatu ni yenye kufuatana. Maana yake thalathun sardun, mitatu ni yenye kufuatana, mutatalia, ambayo akaitaja Dhul Qa'da au Dhul Qa'da, zote sawa, mfungo wa pili, wa Dhul Hijja na mfungo tatu, wal Muharram na mfungo nne. Hii ndio miezi mitakatifu iliyofuatana. Wa Rajabu Mudara, na ile Rajab ya kabila la Mudar. Kwa nini amelitaja kabila la Mudar? Kwa sababu wao kabila la Mudar wao ilikuwa Rajabu yao ni sahihi, ilikuwa ni ile Rajabu ya asali, ilikuwa wakiitukuza ile Rajabu yenyewe. Lakini kabila la Rabia ilikuwa wao Rajabu yao ya uongo, wakifanya kama vile wanaofanya Makuraishi. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia maswahaba, hiyo Rajabu inakusudiwa ni ile ya kabila la Mudar, alladhi Rajabu ambayo baina Jumada wa Shaban, baina ambayo iko baina ya Jumada mfungo 9 na Shaban, ile Rajabu ile ndio inakusudia. Muttafaqun alayhi. Kwa miezi mitakatifu ni mingapi? Minne. Na sisi tuko katika mwezi wa Muharram. Fayukhbiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anaelezea na kutolea habari Mtume sallallahu alaihi wasallam, anna sanata, wa hakika ya mwaka, fiha, ndani yake, ithna ashara shahran, una idadi wa miezi 12. Na Waislamu wengi maskini hawajui, wanaona kuwa miezi 12 ni miezi hii ya kikafiri tu miladia, hawajui. Wa hadhihi al-ashhuru, na hii miezi, minha, miongoni mwa miezi hiyo 12, arba'atu ashhurin, kuna miezi minne ni miezi mitakatifu. Hiya hurum, hiyo miezi hiyo ni miezi mitakatifu. Harrama Allahu azza wa jalla fiha alqital, ameharamisha Allah subhanahu wa ta'ala katika miezi hiyo alqital, kupigana, kuuana, kupambana, ameharamisha. Lidhalik, na kwa ajili hiyo, qala Allahu azza wa jalla, amesema Allah aliyekuwa ametukuka, fala tadhlimu fihinna anfusakum, musidhulumu kabisa ndani ya miezi hiyo minne, anfusakum, nafsi zenu, kwa kufanya maasi, munkarat na mambo mengineyo katika mambo ya haramu. Wabayyana lana asma hadhihi al-ashhur al-arba'a al-hurum, na akatubainishia sisi haya majina ya miezi hii mitakatifu Mtume sallallahu alayhi wasallam, lianna hadhihi al-ashhura, kwa sababu hakika hii miezi kanat mawjudatan, ilikuweko miezi hii min qabl, kabla ya hapo miezi hii ilikuwa iko. Wa kanat ithnatai ashara shahran, na ilikuwa ni idadi ya miezi 12 tokea zamani iko. Mundhu an khalaqa Allahu azza wa jalla, tokea Allah aumbe aliyekuwa ametukuka, as-samawati wal arda, tokea aumbe mbingu na ardhi, ilikuwa hii miezi iko. Walakin, lakini ahlul jahiliya, watu wa jahiliya kabla ni bi'tha, kabla ya kutumwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wa jahiliya katika Makuraish, ghayyaru, walibadilisha hii miezi, waqaddamu, na wakaitanguliza kama vile nilivyowaambia, hii ni Rajab, wao wasema ni Shaban, wanaitanguliza mbele. Waqaddamu, wana wakaitanguliza, hatta, mpaka, yastahilluna, ilikuwa wakihalalisha, ma harrama Allahu azza wa jalla, yale ambayo ameharamisha Allah aliyekuwa ametukuka, min alqital, katika kupigana. Faja'alu shahra Safar, wakafanya kuwa mwezi wa mfungo tano Safar, badal shahr Muharram, wakafanya ni badali ya nini? Ya mwezi wa mfungo ngapi? Mfungo 4. Ndio wakifanya badali badali. Fallahu azza wa jalla, Allah aliyekuwa ametukuka, atabahum fil Qur'an, akawalaumu katika Qur'an, akawalaumu nyinyi mnafanya makosa. Faakada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mkisha akalitilia msisitizo Mtume sallallahu alaihi wasallam dhalika, jambo hilo, wabayana lihadhihi al-umma, na akabainishia umma huu hadhihi al-ashhur, Miezi hii minne, wa annaha arba'atu hurum, na kuwa miezi hii ni miezi minne mitakatifu. Akaibainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ni Dhulqa'da wa Dhulhijja wa Muharram na mfungo 4. Hadhihi mutatalia, miezi hii ni yenye kufuatana, ndo mutatalia ay mutawaliyat, ni yenye kufuatana. Wa shahru Rajab, na mwezi wa Rajab, baina Jumada thania wa Shaaban, huko baina ya Jumada ya pili, kwa sababu kuna Jumada al-ula mfunguo 8, kisha kuna Jumada thania mfunguo 9. Kwa hiyo katika ile Jumada ya pili ambayo ni mfunguo 9. Fahadhihi al-ashhur, miezi hii, sumiyat bil ashhuri al-hurum, imeitwa miezi mitakatifu, lianna Allah azza wa jalla, kwa sababu hakika ya Allah aliyekuwa ametukuka, harrama alqital, ameharamisha kupigana, fiha, katika miezi hiyo. Wa hadha yadullu, na jambo hili linajulisha aidan vile vile, ala fadli hadhihi al-ashhur al-arba'a, juu ya fadhila na utukufu wa miezi hii minne. Kadhalika inajulisha wa fadli al-ibadati fiha, na ubora na utukufu wa ibada katika miezi hiyo minne mitakatifu. Wa khasatan, na hasa hasa shahr al-Muharram, mwezi mtukufu wa Muharram, min hadhihi al-ashhur al-hurum, katika miezi hii mitakatifu. Baadhi wanachuoni wamekwenda kwa huu mwezi wa al-Muharram ndio mtukufu kuliko yote, baadhi yao, lakini ni swala ambayo ni mukhtalafu fiha, ni mambo ambayo wanachuoni wametofautiana ndani yake. Faraghaba al-Islamu fi sawmi hadha ash-shahr, Uislamu umependezesha kufunga katika mwezi huu, kama rawa Ahmadu, kama alivyopokea Imamu Ahmad, wa Muslimun, na Imamu Muslim, wa ghayruhuma, na sio kuwa wawili hao, an Abi Hurairata, kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, afdalu siyami ba'da Ramadhana, bora ya funga baada ya mwezi wa Ramadhan, bora ya funga zaidi ambayo ya sunna anayefunga Muislam baada ya mwezi wa Ramadhan, shahrullahi almuharram, ni ile funga anayofunga Muislam katika mwezi wa Allah mtukufu almuharram. Wa afdalu salati ba'da alfaridati, na bora ya sala zaidi baada ya sala faradhi anayosali Muislam, salatul layl, ni swala ya usiku, ndio bora zaidi baada ya sala ya faradhi, fi jawfi layl, katika katikati ya usiku. Imeeleka watu wamelala, umeamka kufanya ibada, hiyo ndio swala bora zaidi. Hadha hadith, hadithi hii fihi bayan, ndani yake kuna ubainifu fadli hadha shahr, utukufu wa mwezi huu. Kadhalika kuna ubainifu wa fadli siyam fi hadha shahr, ubora na utukufu wa mwezi huu. Fa'ala almuslim, ni juu ya Muislamu, inamwajibikia juu yake Muislamu, ni lazima juu yake an yaghtanima, afanye apupie katika kuitumia fursa. Ndo alightinam, ili kutumia fursa. An yaghtanima hadhihi alfursata, apupie katika kutumia fursa ya mwezi huu. Wa yukthira min as-siyami, na akithirishe kufunga sana, fi hadha ash-shahr, katika mwezi huu. Lianna as-siyama fihi, kwa sababu hakika ya kufunga katika mwezi huu, afdalu siyami baada Ramadhan, ndiyo bora ya funga zaidi, ndio funga bora zaidi baada ya mtu kushafunga Ramadhani. Funga bora zaidi ya sunna ni ile ambayo anaifunga Muislamu katika mwezi wa mfungo 4. Wakadhalik, na hivyo hivyo, raghaba alislam, Uislamu umependezesha, fi siyami, katika kufunga, yaumi Ashura, kufunga siku ya Ashura, mwezi 10 katika mfungo 4, tarehe 10 ya mfungo 4. Uislamu umependezesha jambo hilo. Wa huwa al-yawmul ashir, na Sheikh ameitaja nayo ni siku ya 10 min shahri Muharram, katika mwezi wa mfungo 4, ni siku ya 10 katika mwezi wa mfungo 4. Wa thabata fihi, na imethibiti ndani yake katika mwezi huu, aktharu min hadith, zaidi ya hadithi, zaidi yani zaidi ya hadithi moja.
Imethibiti. Raghaba alislam, Uislamu umependezesha, wa amara bisiyam Ashura, na umeamrisha Uislamu watu kufunga Ashura. Wa minha, na miongoni mwa hadithi hizo, ma ni zile ambazo rawahu Ahmadu, amepokea Imamu Ahmad, wa Muslimun, na Imam Muslim, wa Abu Dauda, na Abu Daud As-Sijistani rahimahullahu ta'ala, wa Tirmidhi Abu Isa, kadhalika al-Imam Tirmidhi Abu Isa, min hadithi Abi Qatada, kutoka katika hadithi Abi Qatada radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wasiyamu yaumi Ashura, na kufunga siku ya Ashura tarehe 10 mwezi 10 ya mfunguo 4 ambayo tuko nayo sisi, ambayo mara hii itakuwa Ashura ni siku ya Jumamosi inayokuja. Anasema kufunga siku hiyo, ahtasibu ala Allahi, natarajia kwa Allah, an yukaffira sanata allati qablahu, ifute madhambi ya mwaka mzima uliotangulia, uliopita kabla yake. Maana mwaka uliotangulia uliopita. Pia imekuja katika riwaya yukaffiru sanata almadhiya, mtu akifunga Ashura atafutiwa madhambi ya mwaka uliopita. Wa hadha fadlun adhim, na jambo hili ni fadhila kubwa. Fasiyamuhu, kufunga kwake hii Ashura, yukaffiru dhunuba sanatin faitatin, inafuta madhambi ya mwaka mzima uliopita. Faitati manake uliopita. Wa hadha, na hili yadullu ala fadli hadha ash-shahr, inajulisha juu ya utukufu wa mwezi huu ambao ni shahrul Muharram, mwezi wa Muharram. Fasunnatu, sunna iliyo sunna fi hadha ash-shahr, au fasunnatu fi shahri al-Muharram, na iliyo sunna katika mwezi huu wa mfungo 4, ta'dhimu hadha ash-shahr, ni kuadhimisha na kuutukuza mwezi huu, walimtina'u 'anil qitali, na kujizuilia kunako kupigana, fihi, ndani ya mwezi huu, li'annahu, kwa sababu hakika ya jambo hilo, kwa sababu li'annahu, kwa sababu ya mwezi huu, min al-ashhur al-hurum, ni katika miezi mitakatifu. Waliktharu, na kukithirisha, min at-ta'ati, kufanya taa katika mwezi huu, tukithirishe kufanya ibada nyingi sana katika mwezi huu, na ndio mwezi wa mwisho, hakuna mwezi mwingine baada ya huu katika miezi mitakatifu mpaka Rajabu ije. Walqurbat, na kujikurubisha mambo ya qurbat, mambo ya ibada, walqurbati taa, walqurbati fihi, na kufanya mambo ya taa ndani yake, khasatan, hasa hasa siyama ayamihi, kufunga masiku yake, wasoma Ashura, na kufunga siku za Ashura, au kufunga siku ya Ashura ambayo ni mwezi 10 katika Muharram. Wa qablahu, na kabla yake watakiwa wewe ufunge Tasua, ufunge tarehe 9, ndio iliyo bora zaidi. Al-afdal, iliyo bora zaidi kufunga Tasua. Hii saumu ya Ashura iko daraja 4, wanachuoni wameigawa daraja 4 kama alivyoelezea al-Imam Ibn Uthaymeen rahimahullah katika sharh ya Riyadhus Salihin. Amenukuu maneno ya nani? Al-Imam Ibn Qayyim. Imetajwa daraja 4. Daraja ya kwanza na ndiyo iliyo bora zaidi, al-afdal, ni kufunga 9, mwezi 9 na mwezi 10. Sawa. Daraja ya pili ni kufunga mwezi 9, mwezi 10 na mwezi 11. Sawa. Na daraja ya mwisho ni kufunga nini? Ashura peke yake, mwezi 10 tu. Lakini hii baadhi ya wanachuoni wanasema ni makruhu kufunga siku moja peke yake, lakini warakhasa fihi baadhi ulama, lakini baadhi ya wanachuoni wamesema yafaa pia, ni ruhusa. Imeeleka daraja ngapi sasa? 4. Lakini iliyo bora zaidi katika daraja zote ni ipi? Kufunga 9 na 10. Imeeleka hiyo. Na weza ukaanza kufunga hata Alhamis kwa mara hiyo, ukaanza kufunga Alhamis, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, sawa. Hasa hasa kama kauli ya Imam Ibn Haq, kauli ya Imam al-Imam Ahmad rahimahullah na wengineo katika wanachuoni wanasema mwezi kuwa ukiwa mwezi mwandamo kuna sintofahamu ya mwezi mwandamo. Baadhi yao wasema mwezi pili, wengine wasema mwezi tatu. Basi wewe funga siku tatu. Ukifunga ndani ya siku tatu, maana ufunga mwezi 9, mwezi 10 na mwezi 11, lazima utaipata nini?
Ashura. Hivyo ndio hivyo. Anasema amma al-ibtida'u fi.